Tabora, karibu Toronto.
NHIF ina ofisi kila mkoa na kila mkoa unakuwa unafanya jitihada tofauti tofauti kuhakikisha unawafikia wadau ili kuweza kuwapatia elimu kuhusiana na swala la bima ya afya.
Sheria namba 1 ya mwaka 1999 sura namba 395 iliunda mfuko wa taifa wa bima ya afya ukiwa na lengo la kuhakikisha huduma za matibabu kwa watumishi wa umma zinapatikana pamoja na familia zao.
Kama nilivyosema, mkoa wetu una halmashauri 8 na ina jumla ya vituo 353 vikiwemo vituo vya dini pamoja na vituo vya serikali. Na mchanganuo wake ni kwamba mkoa una hospitali 3, una hospitali za wilaya 12, una vituo vya afya 27, lakini pia ina zahanati 289, lakini ina maduka ya dawa 20 pamoja na kliniki 2. Katika utoaji wa huduma katika vituo hivi, mkoa umekuwa ukishirikiana na vituo kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zilizo sahihi ili mwanachama aweze kupata huduma au stahili yake kulingana na tatizo alilonalo katika huduma.
Bodi ya Taifa ya mfuko huu kama ilivyo ada inakutana na wadau wake kwa lengo la kusikiliza, kujadili na kupokea maoni na mapendekezo mbalimbali juu ya uboreshaji wa mfuko huu.
Tumechagua mikoa michache ya kutembelea, hatuwezi kwenda mikoa yote. Nyinyi mtueleze tunaendaje, tutaboreshaje huduma zetu, mna malalamiko gani? Tuna imani kwamba tunaweza tukapata fursa ya kuboresha zaidi jinsi ya utoaji wetu huduma.
Sheria ya mifuko ya bima ya afya inamzungumzia sana mtumishi wa serikali. Sasa ambapo akistaafu yeye anapata kadi na mwenza wake kwa ajili ya kupata haya matibabu, lakini haijamtaja mtumishi binafsi pale anapo kwenye hizi private sector. Je, huyu mtumishi anapostaafu kwa nini mfuko haumtambui?
Mimi ni mtumishi na watoto zaidi ya wanne. Wanne wameingia katika mpango ule wa kawaida. Hawa wawili waliozidi wanapataje huduma?
Tangu kuanzishwa kwake, mfuko wa taifa wa bima ya afya una jumla ya wanachama milioni 4.8, sawa na asilimia 8 ya Watanzania wote kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Lakini kwa sasa mkazo na msisitizo mkubwa ni kuhusiana na muswada wa uwepo wa bima ya afya kwa wote.
Kwa hiyo serikali inapokuwa na dhamira ya kutekeleza dhana ya bima ya afya kwa wote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake aone umuhimu wa suala hili na hivyo kuunga mkono jitihada hizo za serikali kwa maslahi mapana ya Watanzania wote. Mfuko unaendelea kujiimarisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuwekeza katika matumizi ya TEHAMA kwa lengo la kurahisisha usajili wa wanachama, ukusanyaji wa michango, udhibiti wa udanganyifu na uwasilishaji na utekelezaji wa madai kutoka kwa watoa huduma.
Miongoni mwa mambo yaliyoibuka katika majadiliano haya ni pamoja na kuondolewa kwa huduma ya Toto Afya Kadi, ambapo mkurugenzi wa wanachama wa mfuko huu taifa Christopher Mapunda analitolea ufafanuzi.
Takwimu zinaonyesha kwamba mpaka tulipofika Disemba ni watoto 200,000 tu kati ya watoto milioni 31 waliopo katika nchi hii. Bado tumeona kuna changamoto ya namna ambavyo utaratibu wa usajili wa watoto hawa ulivyokuwa ukifanyika. Kwa hiyo asilimia 99 ya watoto wote ambao wameandikishwa kupitia utaratibu huu watoto wa afya kadi wana matatizo ya kiafya. Sasa hivi kundi hilo sasa tunataka waingie kupitia shule, ambapo kama taasisi tayari tuna mikataba na wawekezaji wa shule binafsi nchini kote kwamba kupitia shule zao basi wazazi waelimishwe ili mwisho wa siku waweze kuona umuhimu wa kuwa na bima afya. Tunaamini kwa mwendo huo dhana au lengo la serikali la kufikia kundi kubwa la watoto litafikiwa. Sasa kwa wale ambao watakuwa na watoto, kuna utaratibu ambao tumeweka wa kujiunga kupitia vifurushi vya bima afya ambapo vimeanzishwa kwa kuzingatia umri, ukubwa wa familia, gharama za matibabu na uhitaji wa huduma.
Kupitishwa na kuwa sheria kwa muswada wa bima ya afya kwa wote kunatajwa kuwa ndio mwarobaini wa masuala muhimu ya kiafya kwa Watanzania.
Na iwapo itafikia hatua muswada ule utapitishwa ikawa sheria, mambo mengi, changamoto nyingi ambazo leo tumezisikia mle zitatibiwa. Ule ndio mwarobaini. Huduma hizi ni lazima ziendeshwe na mfuko, na ili uwe na uhai endelevu ni vizuri tuhakikishe kwamba tunaboresha huduma, lakini sio kwa gharama ya kuua mfuko wenyewe. Kwa changamoto hizi ambazo zimeainishwa za kwamba gharama zimeongezeka kuwa kubwa mno kuliko michango, kama bodi na serikali isipochukua hatua mapema, Haitafika tarehe 30 Juni 2025 mfuko utakuwa kaputi. Ni vizuri wote tuulinde mfuko wetu. Huu mfuko ni wa kwetu wote, na sisi yale ambayo yanahitaji kupelekwa serikalini tutayachakata, tutayapeleka mambo ya kisera.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.